Ni mechi ambayo haitakuwa na urahisi, ni mechi ambayo ina ugumu haswa kutokana na namna ambavyo Singida Fountain Gate wanapocheza na Simba wanakuwa ni wagumu kwelikweli kutokana na vile ambavyo wamekuwa ni watulivu. Kwa kulitambua hilo, kwa upande wa kocha Roberto Oliveira do Carmo amekuja na kikosi ambacho anaamini kabisa kwamba hapo siku ya kesho anaweza akafanya vizuri zaidi. Na mimi tayari hapa nina majina juu ya wachezaji ambao wanatarajia kuanza kwenye mchezo wa siku ya hapo kesho, lakini pia wale wachezaji ambao watatumika kwenye mchezo kiujumla. Kwa hiyo tayari hapa nina orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo wa siku ya hapo kesho mbele ya Singida Fountain Gate. Na hapa moja kwa moja twende tutazame majina ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo huo. Lakini pia kikubwa nikukumbushe tu kwamba hii hapa ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito, karibu tuweze kuangazia hapa majina ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo wa siku ya hapo kesho mbele ya Singida Fountain Gate kwa upande wa klabu ya Simba. Mwalimu Robertinho amezingatia zaidi kuona ni namna gani ambavyo anakwenda kukusanya alama zake tatu kwenye mchezo dhidi ya Singida. Golikipa Ali Salim atatumika pia kwenye mchezo wa siku ya hapo kesho. Hii ni kutokana na kuorodhesha kwenye majina juu ya wachezaji ambao watakwenda kutumika kwenye mchezo huo. Lakini pia golikipa Ayubu Lakred naye pia ameorodheshwa kwenye majina juu ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo huo. Tunafahamu pia moja ya mchezaji ambaye amekuwa akipata nafasi kuna kitu anakionyesha, lakini si kwa 100% kile ambacho wengi walikuwa wanakitarajia. Lakini kwenye upande wa mabeki ambao watakwenda kutumika kwenye mchezo huo yupo Shomari Kapombe. Shomari Kapombe tunafahamu pia ubora wake na umahiri wake mara zote. Moja mchezaji ambaye amekuwa ni nuru kweli kweli ndani ya kikosi cha Simba na mpaka sasa hivi ametoa assist mbili. Lakini pia Mohamed Hussein Zimbwe Jeyara naye pia yupo kwenye orodha juu ya wachezaji ambao watakwenda kutumika kwenye mchezo wa siku ya hapo kesho. Lakini pia Israel Patrick Mwenda naye pia ameorodheshwa kwenye orodha juu ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo. Wakati huo pia Chefondo Malone naye pia ameorodheshwa kwenye orodha juu ya wachezaji ambao watakwenda kutumika kwenye mchezo. Kwa upande wa Chefondo tunafahamu namna ambavyo amekuwa na msaada wa hali ya juu ndani ya klabu hiyo ya Simba. Lakini pia Kennedy Juma naye pia ameorodheshwa kwenye orodha. Hii ni kutokana na kile ambacho mwalimu anakuwa anakihitaji kwenye mchezo. Wakati huo pia kuelekea kwenye mchezo huo Hussein Kaz naye pia ameorodheshwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kutumika kwenye mchezo wa siku ya hapo kesho mbele ya Singida Fountain Gate. Lakini pia nikitazama hapa kwenye upande wa viungo yupo Mzamiru Yasin. Mzamiru Yasin tunafahamu pia shughuli yake, tunafahamu kazi yake. Mmoja mchezaji ambaye amekuwa ni nuru hasa kwa kile ambacho amekuwa anakitoa ndani ya kikosi hicho. Lakini pia yupo Fabrice Luamba Ngoma. Fabrice Luamba Ngoma tunafahamu ubora wake, tunafahamu umahiri wake, namna ambavyo amekuwa anacheza mara zote. Lakini pia yupo Sadio Kanouté naye pia jina lake lipo hapa kwa wachezaji ambao watakwenda kutumika kwenye mchezo. Mmoja mchezaji ambaye akipata nafasi tunaona ule namna ambavyo amekuwa na kaba, namna ambavyo amekuwa anaituliza timu. Lakini pia yupo Saido Ntibanzokiza kuelekea kwenye mchezo. Lakini pia yupo Kratos Chota Chama kutokana na wachezaji ambao watakwenda kutumika kwenye mchezo huo. Lakini pia kwenye upande wa mawinga yupo Shabani Chilunda ambaye kwenye mechi iliyopita alipata nafasi mbele ya Tanzania Prisons na aliweza kuonyesha yeye ni mchezaji wa aina gani. Lakini pia yupo Kibu Daniels kuelekea kwenye mchezo. Lakini pia yupo Luis Jose Miquissone naye pia ameorodheshwa. Wakati huo kwenye eneo la ushambuliaji yupo Moses Phiri ambaye atakwenda kutumika kwenye mchezo. Lakini pia yupo Willy Essomba Onana ambaye pia atakwenda kutumika kwenye mchezo. Lakini pia Gianni Otos Baleke naye pia yupo kuelekea kwenye mchezo huo. Kwa hiyo hiyo ndio orodha rasmi juu ya wachezaji ambao watakwenda kutumika kwenye mchezo wa siku ya hapo kesho mbele ya Singida Fountain Gate.